Mandala Simba, tuzungumze kuhusiana na mchezo wenu unaofuata ambapo mnacheza na Tabora, si ndivyo?
Naambia. Tabora, uje Tabora si hatusumbui. Sisi tumempiga goli 3 raundi ya kwanza Tabora. Labda uniambie ugumu unakujaje mimi kufunga Tabora? Unaweza
Mbona kamkalisha mtani wenu?
yule Yanga aliyofungwa, mimi nilomfunga Simba. Kuna utofauti wa Simba na Yanga. Sisi tunacheza kimbinu, Yanga anacheza kwa sifa. Kwa hiyo hii Simba ile Yanga. Mimi Tabora mimi siwezi kumpigia mahesabu hata siku moja. Yaani katika timu ambayo si wazi Tabora siwezi kufikiria. Mimi ninachokifanya kwenda kuchukua pointi 3 kwa Tabora. Ndio kitu kinachonipeleka Tabora kufuata pointi 3. Unajua sisi msimu tumezamilia sana kama mjui. Yaani hakuna misimu Simba watu wamezamilia kuanzia mashabiki mpaka viongozi mpaka wachezaji kama msimu huu. Kama mjui ni kutaifuni.
Yule the bad is back.
Yaani huu msimu ndio msimu tuliozamilia kuliko misimu yote huu msimu. Kuanzia mashabiki tumeingia na roho ya kigaidi. Yaani msimu huu hatuna wema, tuna ubaya tu. Wema sisi tushauacha. Hatuna wema na mtu wowote. Sisi ni ubaya tu. Ubaya, yani wewe ukijambia, jua ukikutana na Simba unakutana na ubaya tu. Kama utanunua mechi, kama utaiahidi si Tabora milioni 50, jua unaenda kuipoteza hela yako. Simba sio timu ya kuiwekea dhamana eti oh, milioni 50 Simba. Wewe Simba huwezi kuiwekea dhamana. Hawajaweka hela kwenye mechi ya nane
Nani Singida.
Singida. Hawajaweka hela kwenye mechi ya Pamba.
Pamba aliye.
Hawajaweka hela kwenye mechi ya Mashujaa. Sio wakaanza kulia wao. Wao kicheza huku ngoja, maana ubaya wangu ni kuelewesha baba muelewe.
Nipe maana yake ubaya ubwela.
Kwani tunasema ubaya ubwela, maana yake unajua?
Ndio niambie sasa.
Yaani hivyo vitu hivyo viwili, ubaya ubwela, maana yake hivi. Ukiweka milioni 50 tunaweka 100. Ndio maana huku ubaya huku ubwela. Ukiweka 20 30. Kwa hiyo kama utanunua refa, sisi tunajua tunafanya nini. Ukinunua mechi tunajua tunafanya. Yaani sisi tunajua sisi tunafanyaje. Yaani sisi kazi yetu ni kufanya ubaya ubwela. Ukifanya ubaya tunaweka ubwela. Ukileta ubwela tunaweka ubaya. Huu msimu unstoppable. Yaani hatuzuiliki. Huu msimu kazi hiyo wanayo huu msimu. Watakimbia nchi. Nchi watakimbia hii. Kwani ile mechi ya juzi ile swangeenda bwana, mimi narudia kila siku. Mechi swangeenda juzi ile. Ile mechi swangeenda robo finali. Si itakuwa goli moja tu.
Cheza nyinyi. Mmeicheza.
Sisi ndo si nilikwambieni mimi hapa. Tena wewe ndo nilikwambia. Nilikuhakikishia tukiwa Mbezi, nilikwambia hii mechi Yanga hawezi kupita. Sisi na nikakupa sababu, niuliza kwa sababu gani, nikakupa sababu hiyo. Ingekuwepo Yanga akienda robo haizuru Simba. Kwamba akienda robo Simba athiriki na chochote, Yanga angeenda. Lakini msimu huu Yanga akienda robo anakuwa watano Afrika, kwa hiyo hawezi kwenda. Sisi tunakwambia, siku hapa mimi kwamba hawezi kwenda, na nakuhakikishia kitu chengine. Kazi ya kwanza mimi nishamaliza. Kwa sababu mimi ndo kabineti ya Roho Mbaya, mimi ndo mwenyekiti. Kambi ya Roho Mbaya mimi ndo mwenyekiti. Sisi tuna kazi kuu hizo.
Mbili.
Uongozi wa Simba kazi yake kuhakikisha Simba kufanya vizuri. Kabineti ya Roho Mbaya sisi hapa, mwenyekiti wa Roho Mbaya. Kazi yetu si kubwa tukudili na Yanga, si kazi yetu kudili na Yanga tu. Kuhakikisha Yanga ipati furaha mpaka msimu unaisha. Yaani tunahakikisha Yanga hapati furaha mpaka msimu unaisha huu. Yaani si kazi yetu si ni kublock tu, kufunga kila sehemu. Kazi ya kwanza ishaisha, tumehakikisha Yanga asende robo. Kazi ya pili hapa inakuja kuhakikisha Yanga achukue kombe la FA. Kazi ya tatu kuhakikisha Yanga achukue ubingwa. Yaani si kazi zetu ndio hizo.
Vikombe vya kwao hivyo.
Kikombe cha nini?
Hivyo hivyo.
Kipindi kile kamati hamna sawa kwa anachukua kikombe. Kamati mwenyekiti mwenyewe, mimi mwenyekiti Yanga akachukua kombe. Sisi tuna block tu hivi, tunapita njia sawa. Wakiingia kusi tunapita huko. Formula hizo, formula za mbinu. Yaani mwaka ndio mwaka ubaya ubwela. Ukileta ubaya tunaleta ubwela. Ukileta ubwela tunaleta ubaya. Ukimwaga mboga tunamwaga ugali. Huu msimu. Wakiingiza mguu sisi tunaingiza, wakitoa tunatoa. Yaani wanachokifanya wao sisi tushafanya tayari. Hawana pa kutoka. Yaani sisi tushaka kwenye tundu hivi. Wapo hapa. Remote za Yanga zile zote tunazo sisi, tuna control hivi. Sisi ndo tunaamua Yanga washinde mechi au wasare. Sisi ndo tunaamua.
Anazo vipi sasa?
Sisi ndo wataalamu. Yaani sisi tumeshika remote hivi.
Mnawachezesha.
Hii mechi Yanga ya sare tunafanya hivi. Yaani kama tumeshika remote control hivi. Hivi hivi ndo kazi yetu sisi hapa.
Yaani Yanga hiyo wanaongoza remote tunazo sisi hapa.
Wapumzishi.
Atatoka wapi?
Wapumue kidogo.
Wapi atatoka eh?
Wapumzishi.
Wapi? Messi ya juzi sisi ndo tuliamua tu. Tajiri alituambia sisi. So unajua mimi nafanya kazi na Mo. Mo hapa mimi hapa. Tajiri aliniambia kijana punguza kidogo kasi, hii mechi ashinde. Tukaacha ashinde. Wapate faraja. Kwa sababu tukiwakandamiza na mechi ile wasingekaa Jangwani. Kwa hiyo kuna muda tunataka nao kidogo ina furaha na faraja, na bado tunawaacha nao washinde mechi. Kazi moja tu msimu. Huu msimu ndio msimu wana Simba, kila mwana Simba kaamua. Tushachoka kutudharau, Yanga ametudharau sana. Kwa hiyo tunarudisha heshima yetu, na heshima tunaichukua kwa nguvu. Nyerere alisema mtu akikataa kukupa heshima kwa urafiki, ichukue kwa nguvu. Sisi heshima yetu tunaitaka kwa nguvu msimu. Yaani taka msitake, heshima itarudi.
Tegemea matokeo ya kutosha hapo kwa Tabora.
Wasubirie the bad is back unstoppable. Kitaalamu hiyo.
Kidogo kidogo bwana.
Leo tunafanya correction.
Maliza hapo.
Do you understand the correction? Tunafanya masahisho leo. Kazi ni moja tu.
Kiingereza.
Marufuku Yanga kupanda ndege yenye abiria kuanzia 30 na kuendelea. Ndege zao zile za abiria 10 za kwenda Dodoma. Hea basi Yanga hapandi tena, hea basi. Wanaenda wapi? Yanga kapande hea basi wanaenda wapi?
Sikiliza. Wakusikiliza.
Wapi waende?
Sio wasafiri.
Yaani CAF walichokifanya sasa hivi. Kuna siri natamani sana niongee, ila watu iache tu kipolo.
Nyingine.
Hiyo siri ngoja iache tu kipolo.
Nyingine.
Nitakwambia off the mic, nitakwambia baadaye hiyo siri mdogo wangu, kupe faida. Pembeni nitakwambia. Siri nzito. Kwa nini Simba na Yanga zinafanya vizuri kwenye ligi? Wewe unajua sababu?
Mimi sijui, mniambie wewe.
Sababu Simba na Yanga wanasajili wachezaji quality kutoka nje ya Tanzania. Sababu kubwa, Simba na Yanga wana uwezo wa kusajili wachezaji quality. Wana uwezo wa kumleta MVP wa Ivory Coast. Simba na Yanga wana uwezo wa kumleta MVP wa Nigeria. Simba na Yanga wana uwezo wa kumleta mchezaji yoyote mkubwa kutoka nje ya nchi.
Simba na Yanga.
Kwa hiyo wale wachezaji wa kigeni wakija ndio wanazibeba Simba na Yanga. Na ndio maana ukiangalia Simba na Yanga tunafanya vizuri katika michuano ya CAF, wachezaji wenye mchango mkubwa wa kigeni. Kwa hiyo kama wachezaji wa kigeni wanaleta mchango mkubwa katika Simba na Yanga, hakuna ubaya kuwashawishi wale wachezaji wenye quality wawe wa Tanzania ili waisaidie timu yetu ya taifa.
Wanasema mkiwapa uraia kucheza timu ya mwisho wa siku waje kucheza kwenye timu ya taifa, wachezaji wazawa watakufa.
Shida sio wachezaji wazao watakufa. Lengo ni kufanikiwa. Hivi nikuulize swali moja ndugu mwandishi. Mwanao hana elimu, hana akili, umempeleka chuo kasoma, hana mafanikio. Alafu una mtoto wa jirani au una mtoto wa dada yako, ukimwona anataka kusoma na ana akili, lakini kuna mwanao anataka kulipa ada, anakimbia shule, lakini mtoto wa jirani anataka kusoma. Wewe utafanya nini kama mwandishi? Yaani mwanao unamlipia ada shule hataki, anakimbia anaenda huko mabaa, lakini mtoto wa mkwao yupo pale nyumbani kwako anailia asome, na ulishamjaribu mlipia ada kidogo, alikuwa anajitahidi na elimu, wewe unafanyaje?
Pita na wewe pembeni.
Unapita na mtu ambaye anafanya nini?
Unahitaji.
Anahitaji. Kwa sio kwani sisi Tanzania wachezaji wetu wanacheza kila siku, timu ya taifa sipo miaka kwa miaka. Kwa hiyo kama kuna muda wa kuwachukua wachezaji quality kuwapa uraia, sio swala.